Kesi ambayo imeendelea kusikilizwa kwa muda mrefu kidogo kuhusiana na mirathi ya mwanadada Jacqueline Mengi ambaye za chini ya carpet zinasema kwa sasa hivi yuko na mpenzi wake mzungu huko katika nchi za Kiarabu. Sasa alikuwa anaendelea kufuatilia kuhusiana na masuala yake ya mirathi ambayo imeachwa na mume wake kwa ajili ya watoto wake wawili, na hapo awali alikuwa anahitaji kupatiwa mali zote ambazo ni za Reginald Mengi. Kwa hiyo hiyo kitu mahakama pia ikaiangalia vizuri na kukuta kwamba hapa bwana anaitwa nani huyu dada? JN. Ya, tujaribu kumsearch tupite tunaongea huku tunamwangalia, au sio? So mahakama imeweza kutoa uamuzi juu ya kile ambacho mwanadada alikuwa anakitaka, kwa sababu hata ukiangalia ukiachilia mbali kisheria, kwa kawaida tu ni kwamba huyu dada aliingia kwenye ndoa na yule baba marehemu wakati yule mzee tayari ameshachuma mali nyingi sana, na hizo mali alikuwa amechuma yeye pamoja na mkewe wa kwanza, lakini pia watoto wake walikuwa wamechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuziendeleza zile mali. Just imagine wewe na baba yako then mmechuma mali nyingi, alafu babako anakuja anaoa mwanamke mdogodogo, mwisho wa picha mzee anafariki, alafu yule mwanamke anataka kuchukua mali zote kwenye nyumba yenu. Wewe binafsi utajisikiaje? Lakini pia huyo mwanamke atajitetea kwamba marehemu aliweza kuacha usia kwamba apewe mali zote. Binafsi wewe ungejisikiaje? Sasa mahakama ni binadamu na wana akili sana. Kwa hivyo taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Reginald Mengi, Jacqueline Ntuyabaliwe na wanawe wamekwama kutetea wosia ulioachwa na marehemu baada ya mahakama ya rufani kuweza kutupilia mbali shauri lake la kupinga uamuzi wa mahakama kuu. Jacqueline alifungua shauri mahakamani hapo la mapitio kufuatia hukumu ya mahakama kuu iliyokataa wosia uliodaiwa kuachwa na Mengi. Shauri hilo la mirathi namba 39 ya mwaka 2019 lilifunguliwa na watu wanne wakiwemo ndugu wa marehemu Mengi. Mahakama hiyo katika uamuzi wake uliotolewa juzi na jopo la majaji watatu, Rehema Mkuye, huyu ni kiongozi, Dr. Paul Kihwelo na Panterine Kente, lilitupa shauri hilo kutokana na kasoro mbili ambazo zilionekana kwenye kiapo cha Jacqueline na cha wakili wake Audax Kahendaguza vilivyoambatanishwa katika maombi hayo. Kasoro hizo ambazo mahakamani ama mahakama imekubaliana nazo ni viapo kuwa na maelezo yasiyopaswa kuwemo kwa hoja zinazohitaji ushindi, maoni, mapendekezo na hitimisho, na nyingine ni kutokubainisha chanzo cha taarifa zilizokuwemo kwenye viapo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni bila bila mwanadada. Sijajua sasa atachukua hatua gani tena, kwa sababu mimi si mtaalamu wa sheria, so sijui kama anafaa kukata rufaa mara ngapi ili aweze kuendeleza huu mtananga. Lakini mahakama nayo pia imeamua kwamba mali zigawanywe kama vile ambavyo ingetakiwa kugawanywa, kusifuatwe taratibu zozote za ule wosia ambao umeachwa, kwa sababu wosia unaonekana hautendi haki kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kutokana na hayo makosa mawili ambayo yamebainika, basi imeamriwa ifanyike hivyo. Lakini Mange Kimambi naye pia hakuacha kutia neno juu ya hili ambalo limeweza kutokea. Maana Mange mara nyingi ndo amekuwa mzungumzaji bwana, dada wa taifa, mzungumzaji wa nchi. Sasa naye pia ameweza kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho kime happen. Kufuatia hayo ambayo imekuwa ikiendelea, Mange Kimambi naye ameweza kuzungumza na kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho kinaendelea kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Anasema kwamba kama mnakumbuka, baada ya Kaylin kuweza kushindwa kesi ya ule wosia ambao aliuacha Mengi, wosia ambao aliachiwa Kaylin pamoja na watoto wake, yani waliachiwa mali zote za Mengi. Kaylin alikata rufaa mahakama ya rufaa, na jana mahakama ya rufaa imetoa uamuzi kuwa wanakubaliana na mahakama kuu kuwa ule wosia wa Mengi ni batili na kuwaambia wasimamizi wa mirathi wagawe mali za Mengi kama vile mtu ambaye hajaacha wosia wowote.
Sababu zilizotajwa na mahakama ya rufaa mojawapo ni kwamba wosia ule umehusisha hadi mali ambazo hazikuwa za Mengi ila zilikuwa za marehemu mke wake, na pia sababu nyingine ni kwamba wosia ule aliokuwa nao Jackie ulikuwa ni wa kwake, yani anao yeye peke yake, mtu ambaye ndo mnufaika wa zile mali. Kwa hiyo hakukuwa na mtu mwingine mwenye ule wosia. Yani hata mwanasheria wa Mengi hakuwa na huo wosia. Kwa ambao hamjui, Jackie anaishi Dubai na mzungu wake. Sasa haya ni maelezo ya Mange. Anasema kwamba alipata mzungu mwaka jana mwishoni akasepa zake, ila mimi ule wosia nilipouona tu siku ile ya kwanza tu nilisema huu wosia lazima utupwe nje. Kwa kuwaelezea vizuri, Kaylin hatopata urithi, ila watoto wake watapewa urithi sawasawa na wale watoto wengine wa Mengi. Ila ni hivi, wale watoto wa Mengi wa kwanza wanachukua nusu ya mali, yani wanachukua share ya mama yao, then ile nusu ya baba yao inayobaki ndio watakayogawana na watoto wa Kaylin. Na hapo mpaka hao watoto wapewe share zao itakuwa miaka. I think Wachaga wale watacheza mchezo yote mpaka watoto wa Kaylin watoke na mali ndogo mno. Hayo ni maoni ya mwanadada Mange Kimambi bwana.
Sasa hivi dada yetu yuko zake huko nchi za ughaibuni anakula bata na maisha yanaendelea akiwa na mwanaume wake mpya, na hizo ni habari ambazo ziko chini ya carpet, yani zile za ndani kabisa, ndo zinatuambia hivyo kwamba dada yuko zake Mamtoni anaendelea na maisha yake kama kawaida, na huku amewachia heka heka watoto wa marehemu wakiendelea kupambana juu ya suala la mirathi. Of course mwenyewe pia ashawahi kuzungumzia kuhusiana na hili swala na akasema kwamba yeye anachotaka ni watoto wake wapate haki zao, lakini cha ajabu watu ambacho wamekuwa kikishangaa ni kwamba kwa nini ametaka mali zote? Kwa nini ametaka kuchukua kila kitu? Kama ni mirathi basi si angechukua tu ile ambayo inamtosha. Na ukizingatia ni kwamba watoto wa marehemu wameplay part kubwa sana katika kuhakikisha mali zinaendelea kubaki tangu miaka hiyo ambayo mama yao alikuwa hai mpaka sasa hivi ambapo mali zimekuwa zikiendelezwa. Lakini sasa dada yetu from nowhere amekaa na baba miaka mingapi, amezaa naye watoto, tayari anataka kujimilikisha kila kitu. Hii ingekuwa maybe ingewezekana kama watoto wangekuwa hawana akili ama yani sijui tusemeje, hawajitambui, labda angeweza kushinda. Lakini unashindana na watu ambao ni wasomi, wanajitambua, pengine ni wasomi kuliko wewe. Hii kidogo inakuja kukubana na inaweza ikawa ni ngumu kidogo kwa upande wako. Kwa hiyo habari ndo hiyo kwa upande wa dada yetu Jacqueline Ntubaliwe. Mambo yamezidi kuwa magumu kweli kweli. Siku hizi ameamua kuwa zake modo tena, kwa sababu haya mambo pia hatukuyaona wakati yuko na marehemu Mengi. Tunaona siku hizi ameamua kurudi tena mjini. Unaambiwa ukiachwa sheria ni moja tu, oga rudi sokoni, ndicho ambacho anakifanya dadako hapa. Yes, sasa kwenye Instagram yake ukipita sasa hivi utakutana na picha pamoja na videos mbalimbali akiwa anafanya modeling mtaani. Yaani hizi ni tunaweza tukasema ni Instagram modeling zile za mitaani. Na sasa hivi, ila mimi ninachompendea ni kwamba hataki kuzeeka. Yes, umri umekwenda almost 40, lakini swala la kuzeeka kwake limegoma. Sasa sijajua kama kuna kitu anafanya ama ni lifestyle inamsaidia kuweza kubaki kijana ama ni nini. Naamini watu wengi wanatamani sana kuendelea kubaki vijana, lakini umri nao uko hapo unasema kwamba unataka kubaki kijana, niko pale nimekaa, niite mbwa ukibaki kijana. Okay, mimi sina la ziada. Hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.